Ikiwa ni siku ya Ijumaa karimu kabisa, tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Simba ya Zoran, nguvu, pumzi na ufundi fili, kwa mziki huu mtakula nyingi, ratiba kambini kama mbele. Okay, hiyo ni Simba Sports Club katika kujihakikishia wanapanga safu yao. Huku nako mechi ya kirafiki kesho Jumamosi ni Manchester United versus Aston Villa, ambayo game itapigwa saa 12 dakika 45 mchana, saa 6 dakika 45 mchana. Okay, na Yanga wanasemaje huko? Ni Nabi asemaje? Mayele yupo sana, watibulia Waarabu, Bangala Lijuma nao ndani. Okay, hiyo ni Nabi asema kwamba Mayele yupo sana. Okay, huku nako Jesus amjia juu Mina. Ni Jesus amjia juu Mina. Okay, na huku nako Manara du, msemaji huyo wa Yanga amekutwa na hatia. Huyo ni Haji Manara, Sunday Manara, baada ya kukutwa na hatia. Ni ipi? Ukizama ndani gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Okay, Mwananchi ndio gazeti ambalo linalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ACT yaeleza kwa nini TCTS isipewe mkataba mpya. Okay, huku nako Zitto waeleza mpango wa kung'atuka ACT. Okay, hapo utapata taarifa kuhusu simulizi ya maisha ya Profesa Wajakyoha. Okay, naam. IGP abebeshwa kitanzi cha haki, au ni wadau wamtaka akomeshe utesaji wa raia vituoni, rushwa na polisi kutumika kisiasa. Yeye mwenyewe aanza kazi na ahadi tatu. Jaji Warema ashangaa mikutano ya kisiasa kuzuiwa. Okay, huyo ni IGP abebeshwa kitanzi cha haki. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele. Bado linaendelea kutujuza kwamba marais wa EAC watoa mwelekeo soko huru. Okay, huko nako alichosema Rostam Taifa, gesi kukosa vibali kule nchini Kenya. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenye katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia aanika mbinu za kujitosheleza kwa chakula, awashauri viongozi wa EAC kuelekeza nguvu katika kilimo cha umwagiliaji, asisitiza pia umuhimu wa upatikanaji pembejeo na uhifadhi wa chakula. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Gazeti lako la Uhuru katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele. Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba milioni 20 fainali anayotakiwa kulipa Haji Manara kutokana na adhabu aliyohukumiwa. Manara atupwa Rupango na Bikaze kurejea nchini leo. Okay, huku nako Selemani Kidunda mchana, Selemani Kidunda amchana Katompa. Huyo ni Selemani Kidunda, huyo mtu mbaya aweza kumchana Katompa, aoni wana masumbwi wa hapa nchini Tanzania. Huku nako mbunge Tarimba kuungana na Uhuru FM jogging Kinondoni. Okay, naye kocha Azam aitamani Simba Sports Club. Imekuwaje? Taifa utaipata katika ukurasa 22 kwenye gazeti lako hili hili la Uhuru. Okay, tukishangaza la Uhuru mezani na kuleta gazeti lako la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, na katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ACT yasema mkataba wa TICTS usiongezwe, ni kuwa kudaiwa kushindwa.
kukidhi matarajio ya kukodishwa kwake. Okay, naam. IGP mpya amuelewa Samia kuhusu haki. Huyu ni IGP mpya amuelewa kuhusu Samia, Rais Samia kuhusu haki. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Manara apewa kibano ulimwengu wa soka, bila kusahau msanii nguli afariki kule nchini Zanzibar. Huyo ni mtani, huyo ni Tatu Saidi. Tasnia ya filamu ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla wameweza kupata pigo kutokana na mkongwe wa filamu wa nchini, huyo ni Farida Sabu au Mama Scania pichani, kufariki jana. Katika jana mwigizaji huyo alianza kujulikana na kupitia kikundi cha Kaole na baadaye kujulikana nchi za nje na kutokana na kazi yake nzuri. Okay, huyo ni msanii nguli afariki dunia kule Zanzibar. Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi, Mungu alitwaa na Mungu hakika umavumbi na utarudi mavumbini. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba serikali yafikiria kufuta dhamana ubakaji na ulawiti. Kunako IGP Wambura atuma salamu kwa wahalifu. Okay, naam. Wakuu wa EAC wataja ya kupaisha uchumi, au ni wakuu wa East Africa Community wataja ya kupaisha uchumi. Okay. Huku nako TPA yasafirisha ngano ya tani 4,000 kupeleka nchini Uganda, nayo CCM yasifu kasi ya Samia kuboresha elimu. Na Dr. Mwinyi ampongeza Samia kukuza demokrasia nchini. Taifa utaipata ukurasa wa 4. Huku nako ACT Wazalendo ya shauri mkataba TICTS usiongezwe. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo, hapa inatujuza kwamba Bisonia afariki na kuzikwa leo kule Zanzibar. Huku nako Haji kifungoni atoa neno. Ni Haji Manara, msemaji wa Dar es Salaam Yanga African, baada ya kupigwa adhabu hiyo ya kisoka, hivyo atoa neno. Ni lipi? Ukizama ndani gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Okay, na soka ya ufukweni mguu sawa kule Malawi, huku nako ujenzi wa uwanja Mwembe Yanga Dar es Salaam waanza. Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele, ili gazeti nalo linaanza kutujuza kwamba serikali isitishe mkataba wa TICTS. Wadau wazungumzia malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wafanyabiashara. Kampuni hiyo inashindwa kuonyesha ushindani na kibi na kusababisha serikali hasara, kuisababishia serikali hasara. Okay, naam. IGP Camillus Wambura amuelewa Rais Samia ni kuhusiana na kuwatendea haki wananchi. Wa Machinga ndo gazeti ambalo ninalo hapo, sauti ya wanyonge, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele tujuza kwamba soko la pamoja kuvuta wawekezaji EAC. Okay, huku nako ACT Wazalendo kushauri serikali kuchunguza kwa undani sakata la TICTS. Okay, na Kassim Majaliwa naye ateta na balozi wa China nchini ofisini ndogo Dar es Salaam. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa kuteta na ubalozi wa China nchini ofisi ndogo. Okay, taifa utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, huku nako Mbarawa awakumbusha TBA kushirikiana na sekta ya binafsi, azindua bodi mpya ya ushauri na kuwataka kuongeza kasi katika ubunifu. Okay, hiyo ni Waziri Mbarawa wa Machinga. Tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, huyo ni Sunday Aji Manara afungiwa miaka 2 kujihusisha na soka. Huku nako Chelsea mbioni kukamilisha usajili wa beki kutoka Sevilla, bila kusahau Diamond Platnumz atoa tamko zito kujibu tuhuma za P-Funk kwa WCB. Ijumaa Ya leo hii Raia Mwema Muungwana ni kitendo ndo gazeti nalo ukilicheki katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba TICTS yashikwa uchawi bandarini, siri za fichuka, ACT Wazalendo wadau, TPA watoa ushauri mzito kwa serikali. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Ukasema kwamba yaliyomtema IGP Sirro ni yapi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 2 na wa 3 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Raia Mwema, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, utapata taarifa kuhusu kambi Yanga Sports Club ya anza kunoga, yaingia mawindoni rasmi. Okay, kunako mwigizaji Bongo Movie afariki ni Farida Sabu wa Kaole. Okay, naam. Hapa nasema Morocco ya ipiga kumbo Nigeria, naye Manara alimwa miaka 2. Okay, na mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa karimu, ikiwa tarehe 22 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kupata vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania, tukifuatiwa na vipindi vyetu vya BBC, DW na VOA. Taarifa zote hizo tuzipata hapa hapa. Cha kufanya wewe subscribe, basi unapata hizo taarifa zote hapa hapa Ngosha TV. Nikutakie weekend njema na tulia. Asanteni sana.